Napenda hapo, sema amina. Sema amina.
Wako watu ambao hawaelewi kile unachokisema, hawatambui unachokitenda. Hata saa ile unatangaza neema juu ya maisha yako, unatangaza nitakuwa mtu mkubwa, nitakuwa sifa duniani, nitakuwa heri duniani. Wanasema hiyo ni ndoto ya mwenda wazimu, hiyo ni ndoto ya kichaa, haiwezi ikatokea. Maana wanakuangalia wanakuona una kanga mbili, wanakuangalia wanakuona una kanga moja, wanasema hiyo halitawezekana. Hiyo isikupe shida. Waambie mtaona, lakini hamtashiriki baraka katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Akamwambia siombi ufe ili uwe ili kwamba tatizo liepukike. Ndio maana kuna saa tunaomba wachawi wafe, hawafi. Nini Bwana anataka waje wa confess kwa vinywa vyao ya kwamba yuko Mungu zaidi ya Mungu tulio naye, yuko Mungu zaidi ya Mungu anayemtumikia. Na ndio maana kuna saa inafika wanakuja wanakuambia, hebu tuambie wewe mwenzetu una nini? Umebeba Mungu gani? Mbona wakwetu wameshindwa kukupiga wewe? Sehemu nyingine tunakwenda unamwambia yupo simba wa kabila la Yuda, anaponguruma mahali popote lazima simba wengine wanyamaze kimya, lazima miungu mingine itulie katika jina la Yesu, lazima miungu mingine itulie, maana mzee wa siku yupo kazini katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina kubwa. Akamwambia wewe utaona
Lakini hautakula kwa sababu ni Tomaso. Ndio maana mimi nasema siku zinakuja. Siku zinafanya hivi. Si unajua wengine wamezoea ukitoa unabii mpaka ukaze mzee ukuje na sura asema Bwana wa majeshi, ndio wanaamini. Mimi naongea nacheka kabisa. Siku zinakuja. Utaniona kila sehemu, utakutana na injili yangu. Hata ukiwa toilet, kuna toilet za kisasa unawekewa na muziki, redio ile ukiwasha ile umekaa unapiga style yako pale, unasikia tunakwenda kupokea neno la Bwana kutoka kwa mtumishi wa Mungu Richard, mhubiri wa kimataifa.
Unajua kila kona, sema amina. Ukipanda daladala wanafungua ile unatuni tu, unasikia kawimbo kanaimba, si mwingine ni mhubiri wa kimataifa Richard Samuel atakuwepo mjini katika jina la Yesu. Sema amen. Haijalishi nakuja na bodaboda Nyanende, lakini saa inakuja nitakuja na V8 katika jina la Yesu. Na V8 zinaweza zikawa zimepita,
zitakuwa zimekuja gari nyingine. Sema amen. Halafu utakumbuka alikuwa anaongea anacheka. Nimekula kiyoyozi, tunaimba nimemwona anapendeza, nimemwona Baba anapendeza, nimemwona, nimemwona anapendeza, huyu Yesu nimemwona leo anapendeza.
Sema amen. Why? Manake saa hiyo umekaa kwenye gari unakula kiyoyozi, sema amen. Na Shinyanga itakuwa imeendelea, lami ziko mpaka Nyanende katika jina la Yesu. Manake hakuna vumbi tena, hakuna vumbi tena. Nimetulia hapo, nimekula kiyoyozi, wananiendesha hapo, yani naona maono muda wote katika jina la Yesu. Maana Mungu yupo kila mahali, Mungu ameenea kila kona, hata chini ya mti Bwana yupo, hata ukiwa kwenye gari yupo, anasema katika jina la Yesu. Manake nyimbo zinabadilika, sema amen.
Wale kina Tomaso ndio yeye au tungoje mtu mwingine? Come on. Unamwambia ni mimi, usisubiri mtu mwingine. Sema amina. Sasa mwingine anakasirika, sema hizi injili za kujidai, nijidaie wapi?
Yesu kanipa neema, kwa nini sijidai?
Kama una hasira jihenge. Sisi tutakuja kula wali na maharage.
Sema amina. Akamwambia wewe utaona lakini hutakula.
Kwa hiyo wewe, sisi tutahubiri, hautaamini, sisi tutaamini, tutapaa. Sema amina. Tutauza kahawa, tutajenga nyumba. Tutauza karanga, tutajenga nyumba katika jina la Yesu.
Tutauza mchicha, tutajenga nyumba katika jina. Wewe utabaki na utomaso wako. Utakuwa unaona napita na beseni mtaani, lakini Moto nakula, manake naanza kula kwa nafsi, sili kwa tumbo, katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Wacha saa hii tule kwa tumbo, lakini saa inakuja tutakula kwa nafsi. Na nini kitatulisha? Huo huo mchicha wanaodharau nitakula kwa nafsi. Na ukija kunitembelea na kuuliza kwa madaa kabisa, unataka kuku, unataka kitimoto, unataka nyama ya mbuzi, sema chochote unachotaka utakula katika jina la Yesu Kristo. Maana Bwana amesema atanibariki mahali nilipo. Adui apende asipende, ataona nikibarikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Shetani apende asipende, ataona nikiinuka katika jina la Yesu aliye hai. Wacha wanikanyage, lakini najua saa ya kuinuka ikifika hakuna wa kunizuia, asema Bwana wa majeshi katika jina la Yesu aliye hai. Maana nimekuwa wa thamani machoni pa Bwana, amenipenda, ameniheshimu, ameona unyonge wangu, ameona unyenyekevu wangu, hana budi kunipandisha katika jina la Yesu aliye hai. Sema.